Natamani siku moja hiyo nafasi iko ya kwangu. Nakuomba.
Mshenzi. Wow. Si ndio yule fala ambaye walikuwa wanamwezea kwenye birthday girl? Unaruhusu vipi wajinga kama wanakuja mpaka nyumbani kwangu? Wewe umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Mshenzi, umekuja kufanya nini nyumbani? Umekuja kufanya nini? Ha? Umekuja kufanya nini? Hapo umekuja kufanya nini wewe? Wewe umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Umekuja kufanya nini nakuuliza? Wewe? Umekuja kufanya nini? Wewe umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Ushakuuliwa?
We dada, unafanya nini hapo? Sinaongea na wewe.
Nimechoka. Nimechoka mimi kuishi.
Sikia dada, hata kama umechoka usitake kufanya kitu kama hicho, maana sio kitu kizuri. Alafu hivi utaenda kumweleza nini Mungu wako kama utafanya hicho unachotaka ukifanya? Dada, sijui ni nini ambacho kimekusibu mpaka unataka kufanya kitu kama hichi, lakini tambua kitu kimoja, hichi kitu ambacho unataka ukifanya sidhani kama kinampendeza binadamu yoyote, wala sidhani kama kinampendeza hata Mungu. Ni kweli unasema unapitia maisha magumu, sijui unapitia vitu vigumu, lakini sidhani kama hiyo itakuwa ndo sababu ya kufanya wewe mpaka ufanye kitu kama hichi. Alafu isitoshe, hapa ni shambani kwangu, kwa hiyo chochote kile utakachokifanya, mshtakiwa wa kwanza atakuwa ni mimi.
Nimechoka sana.
Pitia maisha magumu sana.
Kama hautojali, nikaa naomba tuongozane nyumbani kwangu. Naweza nisiwe msaada kwako, lakini nikawa mshauri. Tunaweza tukaongozana, alafu baada ya hapo tutajua tufanyaje.
नदी किनारे वो खड़ी थी, आंसू आंखों में भरे, जिंदगी से हार चुकी थी, टूटे सपने दिल में धरे। तब मैंने उसका हाथ पकड़ा, धीरे से इतना कहा, मत जाना यूं छोड़ कर, दुनिया भी बाकी है सवेरा। उस दिन से हम साथ चले, एक दूजे का सहारा बने, दिल ने दिल से बात की, सांसों में नाम तुम्हारा रहा। अपनी साइकिल भी बेच दी मैंने, तेरी हर तकलीफ को हरने के लिए। सोचा था तू मेरी रहेगी, कभी ना छोड़ कर जाएगी।
Usijiue Rishta, hata kama umechoka, kuna kesho njema nyuma ya machozi. Nimesimama hapa, sitakuacha peke yako, tutaishi.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ?
Bro, umemtoa wapi?
Huyu mgeni wangu.
Sawa, mgeni wako na mimi naona. Sio mtoa wapi, unataka kuingia ndani?
Nimemsaidia, anataka ajinyonge shambani kwetu.
Anataka ajinyonge? Kwa sababu umekuwa msaidia watu wewe. Wanataka kufa huko na waleta ndani. Je, akijiua humu ndani, akijinyongea humu ndani itakuwaje?
Tony, embo acha kelele.
Bro, unajua kesi? Aje ajinyongee humu ndani tukamatwe sisi. Kweli?
Rishta. Huyo mdogo wangu, naomba unisamehe mimi. Karibu ndani.
Bro, kweli?
Tony, nimekwambia acha kelele.
Haya.
Usijiue Rishta, hata kama umechoka, kuna kesho njema nyuma ya machozi. Nimesimama hapa, sitakuacha peke yako, tutaishi.
Ah, bwana pangu pagumu tia mchuzi.
Niambie mwenyekiti.
Ah, salama, habari yako bwana?
Salama.
Ah, salama. Kwanza pole sana kwa majukumu.
Asante sana mzee wangu.
Ah, kwa hii kazi unayoifanya baba yako hajakosa kukuita pangu pagumu tia mchuzi.
Ni kweli mzee wangu.
Ah, lakini sasa pangu pagumu tia mchuzi bwana, hapa nina jambo kidogo. Unajua nimetoka nyumbani nilikuwa naelekea huyu kwa kijana huyu bwana Dani.
Bwana Dani. Yule kijana wa kule bondeni.
Ehe, huyu mopo mopo yule bwana Dani. Sasa yule bwana Dani kuna jambo kidogo limetokea hapa kijijini kwetu.
Nini tena mwenyekiti?
Kuna taarifa nimekapata hapa kwamba kuna ugeni umeingia katika nyumba yake. Sasa nikaona sio jambo la kulilazia damu. Unajua kazi ya uwenyekiti kuendesha watu unajua inahitaji umakini sana. Sasa nikawa natoka ili mradi niende kwanza nikapata uthibitisho. Lakini kwa kuwa nimekuwa naye kijana wangu na anajua na majukumu yako, lakini naomba nisaidie kwenye hili. Nataka uende pale kwa kijana Dani umwambie bwana mwenyekiti anakuhitaji.
Sawa sawa.
Tena sasa hivi usichelewe.
Sawa sawa.
Naomba nisaidie hilo. Ukirudi bwana utaendelea na majukumu yako bwana pangu pagumu tia mchuzi.
Hilo limeisha mwenyekiti.
Lakini kijana pambana sana. Na basi wao kijana wangu.
Kabisa.
Asante sana, nitashukuru. Kijana wa watu maskini anapambana sana. Magogo yote haya mpaka aje amalize, sijui ndo aweke ugeuke mkaa.
Ndio maana akaitwa pangu pagumu tia mchuzi.
Lisha.
Abe.
Vipi huyu dogo bado hajarudi?
Hajarudi, alisema anaingia kijiweni, lakini bado hajageuka mpaka sasa hivi.
Unajua Tony anazingua sana. Yaani naona kabisa utukutu sasa umezidi.
Vipi bwana Dani?
Safi kabisa.
Habari.
Pangu pakavu tia mchuzi.
Ndio mimi. Ndio mimi, habari bwana.
Mwamba ni mmoja tu hapa kijijini.
Ndio mimi hapa.
Ukiulizia pangu pakavu tia mchuzi, wanaenda kukuonyesha huyu bwana.
Ndio mimi hapa.
Karibu ndugu yangu.
Asante bwana. Bwana, huu mguu wa kwako. Huu mguu ni wa kwako bwana.
Wa kwangu kivipi tena?
Hapa ndio nimefika. Nimeagizwa na mwenyekiti. Mwenyekiti kaniagiza. Anakuhitaji na huyo mgeni wako uliokuwa naye nyumbani.
Basi sawa. Si mwenyekiti, nafika tena sasa hivi naenda.
Tena kaniachisha kazi yangu kule kwa ameniambia uwai bana. Nilikuwa nabeba beba magogo kule bana. Kwa hiyo kaniagiza. Inabidi uwai.
Haina shida ndugu yangu.
Mimi nimeshafikisha taarifa ndugu yangu.
Poa poa.
Basi pamoja.
Usijiue Rishta, hata kama umechoka, kuna kesho njema nyuma ya machozi. Nimesimama hapa, sitakuacha.
Hivi Dani, unajiona nani kwenye hiki kijiji? Au una uchu wa madaraka niliyokuwa nayo unataka uwe mwenyekiti wa mie kwako, si ndio?
Sio hivyo mwenyekiti.
Hapana nini Dani? Hivi unachokifanya ukiona ni sahihi? Unawezaje kupokea wageni katika hiki kijiji na unawaleta bila taarifa? Hali ya kuwa unajua kabisa kuna uongozi na kabisa unajua kwamba kwa mwenyekiti unapafahamu na mwenyekiti muda wote niko hapa nyumbani, si ndio?
Mwenyekiti, mimi nimekosea. Naomba unisamehe.
Yaani Dani, katika dharau unazozifanya ambazo hazitakiwi uzifanye tena ni hizi. Haya sawa. Unaomba msamaha. Huyu binti umemtoa wapi?
Huyu binti nimemkuta kule shambani kwangu. Alikuwa anataka ajinyonge.
Wewe Dani, yaani kabisa unajivisha na majukumu ambayo wewe huwezi hata kuyabeba. Haya, binti wa watu hujui hata alipotoka, hujui amekutwa na nini, ana madhaifu gani ambaye aliyemkuta huko mpaka anafikia anaenda kwenye mashamba anataka kujinyonga. Wewe unataka kumsaidia. Haya, kwa mfano huyu binti angekuwa amejinyonga, alafu jamii inakuja pale katika ile eneo inamkuta binti kajinyonga, wewe umesimama pale mbele ya huyu binti, utaeleza nini jamii? Au unataka kunitafutia mimi matatizo kwenye kijiji nionekane kabisa kwamba uongozi wangu haufai, si ndio?
Hapana mwenyekiti, ndio maana nikatangulia kusema hapo awali kwamba nimeshakosea, basi hivyo naomba utusaidie, yaani nisaidie mimi pamoja na mgeni.
Dani, mi naona bora tu nirudi mjini.
Rishta, hauwezi kurudi mjini hivyo. Tuongee tu vizuri na mwenyekiti, tunayajenga hapa. Mwenyekiti.
Binti, kwanza nikutoe hofu. Alafu unajua kuwa katika uongozi, ukiwa unaongoza watu lazima kidogo kuna vitu ambavyo ukiona haviko sawa lazima usionyeshe kabisa kuulizia navyo. Kwa hiyo hata hichi nilichokuwa nakifanya hapa nilikuwa na kuchallenge na namchallenge huyu kijana. Lakini kwa kweli kabisa karibu sana katika kijiji. Sawa, eh? Karibu sana. Karibu sana, na huyu aliyekupokea ni mtu sahihi kabisa. Huyu ni kijana safi kabisa. Bwana Dani, wewe ni kijana safi kabisa. Ile isipokuwa Dani, wewe bwana unachofeli wewe kitu kimoja. Yaani hata kale ka taarifa sio lazima tuufike hapa. Ikitokea tatizo huko mbele mbele huko yani kijijini jijini ndani ndani huko labda pembeni pembeni, hata simu unapiga. Yaani issue ilikuwa tu kupiga simu tukisema bwana hivi bwana hivi. Sawa?
Sawa.
Dada, karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Mimi ndio mwenyekiti wa hiki kijiji. Na mimi niseme nimekupokea. Sawa eh?
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Ikitokea hata huko umezurura zurura huko kuna watu labda akakuuliza bwana wewe mbona mgeni mbona hivyo, waambie kabisa bwana mimi ni mgeni wa mwenyekiti. Wakikuuliza mwenyekiti gani, waambie kabisa bwana mwenyekiti huyu wa sasa ambaye anaitwa Ngilini, hapa ndio kwa mwenyekiti Ngilini. Sawa eh? Kuna wenyekiti wengi hapa wamepita, lakini tunajua tena sasa hivi kuna madaraka mapya, ndio mimi sasa. Bwana Dani, bwana mtu yote akikuuliza huko bwana imekuwaje huyu mgeni sijui upo naye wa hivi na hivyo, ambie bwana taarifa zote zipo kwa mwenyekiti.
Sawa sawa, na mimi nitawaambia. Alafu na yeye akisahau kuhusu jina lako mimi nitamkumbusha kwa mwenyekiti Ngilini.
Ndio, wewe mkumbushe.
Sawa.
Itakachotokea chochote, matatizo yote akitokea bwana wewe taarifa zote zije hapa.
Sawa sawa.
Unajua na hapa kidogo tulikuwa na watu na mshamshe sije kama bwana tunafanya maamuzi alafu jamii kuna watu wanazunguka wanasikia maongezi yetu wataona huyu mwenyekiti huyu wa sasa sio bwana, si unajua eh?
Ya kweli.
Kwa hiyo bwana karibuni sana bwana.
Nashukuru mwenyekiti, na sisi ngoja tuende tukaendelee na shughuli za kijijini, si unajua?
Haya bwana Dani bwana. Haya haina shida, karibuni sana.
Haya, nashukuru mwenyekiti.
Sikizeni. Hapo pale kata ukichukua simu na kimba na ponda. Unajua? Tikeli hamna semaje wanangu au?
Safi, sema nini?
Simu hii hapa mwanangu naisogeza 170.
Sema hapa unyama sana hapa, hapa unyama.
Sema nini? Wewe nenda kaisogeze afu utanipa mana.
Wa vipi hapo? Kama kaa. Fresh. Waje.
Da.
Hakika.
Kama kaa wanangu.
Kubali.
Zuka.
Naona ile
Ile kita tumefika.
Vipi mjomba?
Mwanangu jia yetu hizi unaelewa? Vipi hapo?
Kama kaa.
Nyama.
Tikeli.
Nakubali.
Naona ile ile.
Mwanangu. Au sio? Ah, naona ile.
Unajua vitu wewe.
Mchumba wako ni nini?
Ah, huyo sister yangu tu.
Ah,
Unajua ametoka huko nini?
Oa. Ndio maana nafanana na bro wako kinyama.
Hakika mwanangu, tunaelewa mzee alikuwa ananyoosha. Mule mule.
Ila
Wazee wa kwetu wale wanaichapa.
Ila wewe mbona mmechanganya kule?
Hatari.
Wewe mbona uko mbali kabisa?
Ah, mimi sinaelewa mimi nimepata kwa mama sura ya mama.
Sote.
Ah, she mwanangu yamekuwayo tena.
Ushajiongeza au sio?
Oa, sikilizeni basi wajomba, vipi mbona mnazingua wajomba?
Hamna tuzingui wanangu. Namna gani fresh?
Kuna issue nataka nimuelekeze Chalia. Poa, sikia. Mimi nataka unifanyie mchongo pale.
Babu hakika.
Wa mimi sichekeshi mzee. Imani niko serious. Si.
Babu letu nani hapo na babu mbona ya chacha huku? Babu sitaka vitu vizuri. Fanya maelekezo.
Poa, sikia. Sasa usije ukaniangusha mzee. Si unajua nataka niwaumize maboya.
Babu, kwani nimeshawahi kuangusha jambo babu?
Basi haina shida. Huenda ndio mchongo wa kwanza ukafeli.
Babu tushamaliza yani. Wewe tulia. Au vipi?
Basi poa. Wewe unasikia?
Fresh.
Hebu fanya hivyo basi, unajua wapumbavu nataka niwalingishie hapa.
Babu wewe ondoa shaka, leo lishaisha.
Basi haina noma.
Bali.
Fanya kweli mzee.
Wewe usiwaze tushamaliza au vipi?
Poa.
Poa. Sasa oya kwa heshima. Macho macho. Achana naye. Kwisha. Kiwashi.
Kwa basi ndio hivyo. Unaonekana ni kijana ambaye unapendwa sana hapa kijijini. Na ni kijana ambaye unapenda sana kusaidia watu.
Au kwa sababu ya maneno ya mwenyekiti?
Amna. Unaonekana tu watu wanasema.
Ah, tuachane na hayo. Vipi lakini haya mazingira? Hujapenda hata mto wetu?
Wewe Rishta. Rishta. Shida nini? Eh? Wewe Rishta. Rishta. Rishta.
Rishta. Wewe Rishta.
Ndomu la ushahidi, dumu la ushahidi.
Dani, inaonekana nyoka aliyenigonga alikuwa na sumu kali sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu sio kawaida mtu agongwe na nyoka alafu apoteze fahamu ndani ya siku 3. Ehe, na hela matibabu ulipata wapi?
Rishta, nilivyoona unazidi kuwa na hali mbaya, basi nikaamua nifanye maamuzi ya kuuza baskeli yangu ili mradi tu ukapate matibabu.
Nashukuru sana. Kwa nini unaamua kufanya hayo yote juu yangu? Na mbona unanijali kiasi hicho?
Kwa sababu sidhani kama kuna kitu kinaweza kikashinda thamani ya utu.
Narudia tena kusema asante.
छोड़कर दुनिया भी बाकी है सवेरा। उस दिन से हम साथ चले, एक दूजे का सहारा बने। दिल ने दिल से बात की, सांसों में नाम तुम्हारा रहा। अपनी साइकिल भी बेच दी मैंने, तेरी हर तकलीफ को हरने के लिए। सोचा था तू मेरी रहेगी, कभी ना छोड़ कर जाएगी। पर आज रिश्ता तू कहीं खो गई, किसी और की होकर दूर चली गई। मैं दानियल सड़क पे भटकता हूँ, तेरा नाम पुकारता हूँ, मेरी दुनिया सुनी हो गई।
Nilichoka na dunia ilinipa mgongo, kila nilichopenda kilinigeuka adui. Mji ulinimeza, ahadi zikawa moshi. Nilibeba machozi nikakimbilia
Ukweli ni kwamba nampenda sana Rishta, ila nawaza nikimwambia atanichukuliaje, asije akaniona sina maana tena. Ila sijui nimwambie.
Mwambie. Ni nani ulitaka kumwambia?
Ni fundi baskeli. Kuna baskeli anauza. Sasa nitaka nimpatie hela kidogo kidogo kama atakubali. Ndo huyo mtu ambaye nataka nimwambie.
Ndo hilo tu.
Yeah, ndo hilo tu.
Haya, basi mi naenda.
Ndo naenda. Sawa.
Dani, kuna mwenzako alisubiri hivyo hivyo, mwisho wa siku ikaoza. Kama kuna uwezekano wa kumwambia, basi mwambie.
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia. Huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana, kumizana. Ha.
Hey, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Oh yeah. Love and power, love and power, love.
Na ulisema utaniambia kuwa ni sababu ipi ambayo imefanya utake kujinyonga kule shambani. Naomba uniambie basi leo.
Ndiyo, naweza nikakwambia. Japo ni kipindi kigumu sana nilipitia mpaka nikaamua kuchukua ile maamuzi. Ila pongezi kwako kwa kunisaidia, maana bila wewe sasa hivi sijui ningekuwa wapi. Na
Bila shaka ulikuwa unatoka Rishta.
ndiyo nilikuwa natoka.
Samahani, nilikuwa naomba muda wako kidogo na mazungumzo na wewe.
Bila shaka ongea.
Naelewa situation uliyopitia ndio situation inayokufanya ushindwe kuniamini kuwa nakupenda kwa dhati. Ila si kila mtu anayeamua kuingia kwenye mahusiano yupo kwa lengo la kumchezea mtu au kumuumiza mtu au kumfanya mtu akose furaha. Haipo hivyo. Sasa ukija upande wangu, nina nia ya dhati na na upendo wa kweli juu yako. Hivyo haitoshi kusema nakupenda.
Naye alikuwa na maneno mazuri kama ya kwako. Aliimba ngojera nzuri kama za kwako. Tena alifika mbali kabisa na kusema hatoniacha. Hivyo basi, siwezi kuruhusu tena kuumia. Naomba unisamehe sana Michael.
Sawa Rishta, nimekuelewa. Ila moyo wangu kwako bado upo wazi.
Naomba tuendelee kuwa marafiki tu.
Siwezi kupinga maamuzi yako. Moyo wangu kwako bado upo wazi. Hivyo basi, muda wowote unakaribishwa. Alafu si ulikuwa unatoka? Naweza kukusindikiza?
Sawa. Bila shaka.
Kurizana kuumizana, ah, hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Oh yeah. Love and power.
Mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Yeah, niambie.
Kiukweli nimefikiria sana lile swala lako. Nimeona bora nipokee tu kwa sababu nimeona nimekuzungusha muda mrefu, afu kingine nimejikuta moyo wangu na mimi unazidi kukupenda kadri muda unavyozidi kwenda.
Kweli?
Ndio.
Nashukuru sana Rishta. Kwa sababu wahenga wanasema mgagaa hali wa nyumbani. Siku hii nilikuwa naisubiri sana. Kwa sababu ukiangalia nimekuhangaikia kwa muda mrefu sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu maombi yangu leo ameyajibu. Unajua Rishta ni mwanamke mzuri sana. Na mwanaume yeyote yule aliyelijali lazima atamani na kuishi kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Nachoweza kusema ni kitu kimoja Rishta. Yale maumivu uliyopitia nyuma na kuahidi kwangu mimi hutoyapata tena. Nitajitahidi sana kukusahaulisha maumivu na mapito uliyopitia huko nyuma. Nitakupenda kwa dhati, kukuthamini. Nakupenda sana.
Nakupenda pia, na pia samahani. Nilikuzungusha sana. Ila nilikuwa yani akili yangu si unajua tena.
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana, ah, hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana.
Oh yeah.
Mimi nadhani baada ya kumalizana na chuo tufanye process za ndoa, kwa sababu kiuhalisia kulingana na hali nilionayo si vyema sana kuishi mimi mwenyewe, ingalikuwa nipo na wewe. Kwa hiyo naomba uwe na subra.
Nakupenda sana Marco. Wewe ni mwanaume pekee uliyenifanya nisitamani tena wanaume wengine, wala nisiwe na mpenzi mwingine zaidi yako.
Nashukuru kwa kunielewa pia.
Sawa baby, nakuelewa.
Nashukuru.
Rishta. Kwa huyu ndio sababu ambayo nakufanya usipokee simu zangu, si ndio? Na kwa nini upokee simu zangu?
Mkango, mimi na wewe hatuna mahusiano kwa sasa. Hivyo basi, naomba uniache kwenye mahusiano yangu ya sasa. Hizo simu zako unazonipigia pigia kwangu hazina maana yoyote.
Bro, mwanaume yoyote anayeshiriki kutoka kimahusiano na huyo binti, mimi siwezi kumwacha salama.
Labda nikwambie kitu kimoja brother. Jambo ulilofanya wewe ni kuacha mbachao kwa msala upitao. Kwangu mimi ni tofauti. Unatakiwa ujue kitu kimoja, nampenda sana mke wako na yeye pia ananipenda sana. Alafu usinitishie, sikuogopi. Alafu jambo moja la mwisho, we are going to get the marriage with my wife. Nakupenda sana.
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Ah, hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Oh yeah. Love and power, love and power, love and power, in love and power, love and power,